Ni faida gani mnayoipata zaidi mkiwa mnaenda kwenye shughuli na majambo ya kutunzana?
Faida ni nyingi.
Mm.
Kwa mfano, sasa hivi kuna mambo ya kuuza masare. Unaweza ukauza kijola umenunua 5,000, 6,000, unauza 30,000, 40,000. Kama una akili zako timamu hapo ndani kuna faida nyingi unapata.
Mm.
Kuna vitu vya kula keki, mtu anakula keki, unapata zile pesa. Ni za kwako pia. Ila kinachotakiwa na wewe ufanye nini? Urudishe.
Mm.
So na watu wanakula kwako, ikifika zamu ya wenzako unafanyaje?
Nakuwa mjanja mjanja.
Unakimbia.
Mm.
Hicho kitu hapana.
Kuna hii tabia ya watu sijui kama na kwenu pia mmeshawahi kukutana nayo, yani wanatunzana alafu baadaye wanarudisha.
Tushakutana nayo. Ndio.
Hii imekaa vipi?
Kurudisha kunatokana na mtu. Kuna mtu mwingine anakufuata kwa sababu anakuona wewe ni mtoaji.
Mm.
Mimi nakupenda, nataka uwe ndugu yangu vile na vile. Wewe unajikita katika swala zima la kumsaidia shughuli yake na unampa anachotaka.
Mm.
Mm.
Lakini ikifika wakati wako wewe, anaanza kama vile nilivyosemaga Mbinga. Habibi aumwa, ababa agonjwa.
Mm. Oh, ugonjwa ndio.
Hivyo vitu vipo sana.
Mm.
Mtu
Lakini kwa mzungu kama mimi siari. Kwa sababu ulitaka na nikakupa.
Unatoa tu. Mm. Mm. Sasa mimi nazungumzia ile kwamba nakuja na kutunza, labda nakutunza labda 200,000. Lakini baadaye baada ya shughuli unakuja unanirudishia pesa yangu.
Ndio. Hiyo kitu sitaki.
Sasa ndo kuna watu wanafanya hivyo. Nyie mmeshawahi kukutana nayo?
Watu hivyo wanafanya sana.
Mm.
Na mimi mwenyewe ashaniambia kwenye shughuli yangu, nikupe milioni 1 yako 500,000, 500,000 narudishia.
Mm.
Nikamwambia hapana. Kwa sababu watu wataona kabisa mimi na pesa nyingi, kumbe zote sio za kwangu.
Nyingi za kwako.
Kwa hiyo kitu mimi sihitaji.
Kwa hiyo michezo wewe hutaki hiyo.
Sitaki, lakini ipo sana.
Mm.
Sana zaidi ya sana.
Mm.